Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Okay.
Aise, watu wana hela bwana.
Simba akaonyesha jeuri yake, Simba onyesha uwezo wake.
Bado jamaa anazidi kumiminika.
Ya, mwamba anaonyesha umwamba. Mwamba anaonyesha umwamba kwa sababu zawadi ya kwanza kuitaja ametaja kiwanja square mita 2000 kiko Kigamboni na bahari, na anasema kwamba ana viwanja vingi sana kule na maeneo mengi sana.
Ambao kiko na karibu na bahari,
Kwa hiyo manake
akiang'ang'ania akifa yatenda wapi?
Yatenda wapi, haina haja, bora kampa mtu akashukuru. Kwa hiyo hata mimi
Kwa hiyo watu wanaosemaga kwamba jamaa sijui hanaga sijui ni nini, ana maviwanja ya kutosha na manyumba,
ana vitu vingi sana. Kwa hiyo mle mara ya kwanza nakuta alikuwa wanamwangalia Fred, anasema Fred ndo tajiri, Fred nini, Fred. Lakini akaja kijana na akataka kuonyesha heshima. Ile muda nakuta alikuwa anaangalia hata Wasafi, alikuwa sehemu imetulia, wanaangalia kwenye Wasafi na nini tumefikia wapi, wameshatoa hela.
kwa sababu Mwijaku alikuwa anamsifia sana Fred Vunjabei.
Sasa kwa hiyo maana yake baada ya kuwa wametoa vipesa nini wameshatoa, sasa ni wakati wa kuingia. Yaani walikuwa pale pale hata jirani chumba tu umetulia, tuangalia Wasafi TV pale. Je, tayari mwanangu sasa bado dakika ngapi? Dakika 5. Ashuka ute, ondoka. Akaenda kuonyesha una hatari sana.
Kwa hiyo ametoa kiwanja cha square mita 2000, anasema kina thamani zaidi ya milioni 50, milioni 50, lakini vile vile akatoa pale pale milioni 30 cash.
Milioni 50. Milioni 30.
Nyingine amemwandikia check, lakini nyingine amempa cash.
Okay.
Milioni 15 check, milioni 15 cash.
Cash. Sawa sawa.
Kwa pesa ya randi na dola.
Kwa kijana
Kwa hiyo jamaa hana pesa za Kitanzania.
yale si wajua nitakuwa onyesha tofauti kwamba mimi ni tofauti na nyie. Sio kwamba hana, kwa sababu yeye anaendaje anaenda kupurchase vitu kwa njia gani, kununua vitu ni madukani tu kama vile. Kwa lazima aende na zile cash ambazo ni shilling.
Awe nazo.
Lakini sasa ili kuonyesha tofauti kwamba mimi pesa ninazo, kama kujaga na kipindi kwa Esma mpaka mbele ya Kiarabu, mahela si ya wapi, sema namna gani?
Sasa tu pale hivi umwamba.
Kuna mwingine unaweza kupewa hela kushinda hata kuziona benki, akasema hata uchukue hela sisi hizi.
Mahela ya China.
Tafuta sehemu nenda Korea ndo wanachukua hizi, sisi hapa hatuchukui.
Ya zipo benki za hivyo nyingi tu.
Kwa hiyo ndo hivyo, lakini yeye alikuja anakuja na tukio tofauti kwamba mimi na landi na manini vitu kama vile maisha kama hayo. Kijana yuko vizuri.
Lakini vile vile bwana hajakomea tu kwenye hizo milioni 80, watu wakazania amemaliza, lakini akaja tena akapost akasema milioni 15 cash, milioni 15 open check, square mita 2000, kiwanja chenye thamani ya zaidi ya milioni 50, total ni milioni 80. Anasema as a wedding gift for my brother Aristote. Anasema oh sorry I forgot. Anasema 5 hours live coverage on Wasafi TV ambayo ni thamani yake nitampa milioni 100. So anasema total general ni milioni 180 za Kitanzania. Kwa maana yake ile Harusi Yake Kurushwa pale Wasafi ndani ya masaa 5, anasema nitampa kiasi cha milioni 100.
Okay? Wasafi. Kwa hiyo tena analipo pesa nyingine tena.
Unajua jana silikuwa live kwenye Wasafi TV.
Ya ilikuwa Wasafi TV ya Kwa manake
Wasafi TV Africa is watching. Maana yake pale sasa na kwamba jamaa amepeleka kipindi chake pale.
Kwa manake hata kwa milioni 100 ila hiyo si atalipwa kweli, leo anaweza kaikataa. Bali Aristote anaweza kusema kwamba acha tu. Unajua mimi kwa mfano mimi umenipa hela nyingi sana. Anasema hamna.
Itaonekana ni tamaa
Nitaonekana tu ni tamaa. Sasa bosi achana nazo hizo. Umeniheshimisha, umejua kwa sababu unakuta pale unajua walikuwa washaanza kuuliza labda shagaaminisha mzee wake alikuwa hapa, mzee babake na Aristote na ndugu zake wengine kwamba Diamond yupo, nani yupo?
kwamba siku hiyo lazima utamwona Diamond.
Sasa mpaka muda unazidi kuwa na Diamond hajaonekana. Kwa alikuwa kama vile anasema da aisee, yani ya kwa sababu unajua hadi mwenyewe alikuwa anasema kwamba hivi alipopewa ile nafasi ya kutambulisha alisema kwamba sioni watu lakini si ndio kwamba tu umenikataa sijui, akawa anaongea siwaoni baadhi ya watu si wako nje au si ndio kwamba wameamua kunipunguza na mimi niwapunguze kwenye list ya marafiki kwa sababu aliona kuna watu ambao ni wa muhimu.
Jamaa unamuona pale kidogo aliye.
Siona kina Maspetu Maspetu, Irene Uwoya alikuwepo.
Ya na Ezekieli sijamuona.
Irene Uwoya wale tunaona kabisa Aristote anapiga upatu tajiri, lakini sikuwaona jana. Ni moto za Maladi Mketema na wengine wengine pia niweza kuwaona
Alafu jana mastaa wengi ambao Aristote alikuwa nao karibu.
kuwa nao karibu, lakini hawakutokea. Yani unajua sio ushikaji, yani wanakuwa sio poa, yani sio poa kabisa.
Wanafiki wale.
Lakini bora Mondi, unajua wale wengine hata kama sipokuja
Kwa sababu Diamond kwanza ametoa sababu za msingi. Jamaa anasema nilikuwa South Africa na shuti, lakini kuona siwezi kukosekana. Na kweli mimi yani katika watu wote hao wengine wote hata kama lakini jinsi jamaa ambavyo anajitolea kwenye shughuli za Wasafi, wangemkausha ingekuwa dhambi sana.
Kwa Mondi nini mara ingekuwa sio shikaji sana, singependeza. Lakini mwamba amekuja na sio kwamba ameanzia, alikuwa na mishemishe zingine tena. Sio unajua ni tajiri, unaenda kwa na vikao, kwamba nilikuwa na shughuli nyingine. Alipofika akasema kwamba nilikuwa na shughuli zingine nilikuwa nafanya fanya, sasa nikabidi nijitahidi kufanya kwa haraka ili niweze kuja. Kwa hiyo maana yake baada ya ule usiku ule kwa bado na mishemishe zingine anafanya huko, anapanga mambo marakati manini nini. Na kwa hiyo imefika sasa time nitakuwa nienda, kama ameenda pale nini fresh, kafanya alichokusudia kukifanya. Mwisho wa siku ameondoka, akatoka. Amemaliza mchezo wote. Mambo ni bulbul. Naona hapo watu wamesuzika nafsi yao.
Jamaa leo ametamba sana, atatamba sana.
Wakina Mwijaku, wakina nani walikuwa hapo kwenye meza ya Fred Vunjabei. Ila Fred by the way naye pia amejitahidi kwa sababu ndio mwenyekiti wa sherehe nzima. Kwa hiyo naye pia ameweza play part yake kubwa vitu kama vile.
Ametoa sana pesa pale jamaa. Jamaa amekuja na ndege.
Ndege ile ni ARISTOTE yule nani Fred Vunjabei. Kutaka husika hivi kwa asilimia 99.
Walitoa Zanzibar.
Watu wa Zanzibar. Kwa maana yake ajitahidi sana kiukweli sana.
Na wanasema walikuwa lengo lao ni zije ndege mbili. Fred Vunjabei kaisimamia sana ile sherehe.
Ya sana sana kajitahidi sana, mshikaji anaweza na wote wana pesa. Kwa maana yake unacho kutofauti ni kuzidiana ni kwamba kuna unaweza kukuta Fred ana pesa nyingi sana ila kwenye utoaji ule utoaji usiwe kihivo ndogo, lakini maosho yanaweza ni mengi.
Diamond kakawa na pesa ndogo lakini
Kaza kwambia wote pangeni mlango pale, wote pangeni foleni niwape 50,000 50,000.
sasa jana yule jamaa tukakutana njiani ananiambia huyu jamaa bana huyu anajionaga sana huyu.
Kuna watu wa hivyo yani wanaweza kufika wewe una pesa weka panga nini, alafu mtu ana maji hata mawili alafu anakamshikia na kabia mkononi, ukimwomba hata sasa hatuna tena kula, chukua hiyo 2000 kale. Yaani unajua kwamba kweli jamaa lina hela, alafu kumbe shikaji ni pambe tu yani mmoja, alafu hata mabosi wanaliogopa, unajua kwamba yani mabosi akifika ambao walifahamu sasa mgodo umeingia, madini haya sasa ameingia sasa azia kazi. Kwa hiyo ndo Mondi ameingia kwenye tukio, alikuwa anaenda kufanya kufuru. ARISTOTE alikuwa anasubiri hicho kitu, wengine hata kama wajaja.
Milioni 180.
Hatari sana, hela nyingi sana kiukweli. Na hiyo milioni 80 ndio ilikuwa ni bajeti nzima ya harusi yake.
Milioni?
180 ndio ilikuwa bajeti nzima ya shughuli nzima ambayo iliweza kutumwa, ilipostiwa orodha siku ya jana, 180 kwamba mapambo
Milioni 180. Na unaambiwa pesa imebaki.
ya harusi. Kwa maana yake vizuri.
Yaani nani Fred Vunjabei alikuwa anasema yani sijawahi kuona eti harusi pesa inabaki, ila ARISTOTE nimeona.
Kwa pesa mpaka imebakia.
Yaani anasema kwamba pesa ilipangwa mpaka ikabaki. Sasa imebaki bado na mazawadi kama manake si hii apata faida kubwa sana.
Anakula tu maisha, anakula maisha. Ana enjoy kabisa.
Jamaa anasema nadhani ataenda kununua gari jipya kwa sababu alikuwa anasema pale mmenitishia sana kila jubala hole.
Kwamba na Diamond akamwambia community yangu aga sipendi magari ya chini.
Tu corona sijui sijui tu nini tu sijui tu premium sijui tu nini.
Kwa jamii yake yani yote hapendi kuona, hapendi kuona mtu anaendesha gari Kalina, si ni anataka juu hivi kidogo.
Taka taka. Mahali ya level.
Lakini Rolls Royce ile si ya chini ile au ni ya juu ile? Au kwa sababu ni ya gharama.
Hela kubwa.
Lakini ya chini.
Si sasa na ile Benz yake.
Kale ka BMW.
Ya ka BMW kale.
Kafupi ni lakini kana gharama.
Hela kubwa.
Okay.
Tayari sana.